Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mfalme wa wafalme. Basi si mwingine nami ni wako Samwevillah katika chaneli yetu hii Samwevillah 226. Basi leo nimekuletea kidogo tofauti, lakini ina faida kubwa sana. Basi kuwa makini, kuwa nami mpaka mwisho wa video hii. Leo nimekuletea chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe jamani. Naam, ni kwamba chumvi ya mawe ina faida nyingi sana. Kama tutataka kuzifuatilia, wallahi sidhani kama tutazimaliza. Nikupe chache tu ambazo zitakusaidia katika maisha. Chumvi ya mawe ina faida kubwa. Chumvi ya mawe ni kinga ya chuma ulete cha kwanza. Na chuma ulete pia ni kiboko ya wanga. Kuna wale wanga wale unakuta usiku watu hawalali, mara walia kama paka, mara mchanga unamwagwa juu ya bati, mara tafarani, yani wanga wale. Chumvi ya mawe ni kiboko yao. Lakini pia chumvi ya mawe inaweza kuboresha jiko au kumboresha mke tuseme. Kwa kifupi, unaweza kumfanya mke akawa hana tamaa kabisa na watu wengine, au mume. Yani kumfanya asiwe ni mchepuko kwa kifupi, kwa kupitia nini? Chumvi ya mawe. Okay, sasa tutafanyaje? Leo nitakufundisha njia moja ya kuweza kutumia chumvi ya mawe katika chuma ulete, kuzuia chuma ulete. Chumvi ya mawe inasaidia kuzuia chuma ulete kwa kupitia njia hii. Nenda chukua mkaa mmoja, halafu chukua na chumvi ya mawe, vichanganye kwa pamoja hivi vitu, weka katika drawer yako. Hapo ukishaweka hutaona mwanga, jini, kibwengo wala cha nini inshallah.